Fahamu haki ya wanandoa baada ya talaka. Mkishatalakiana sasa pale, haki zenu ni zipi? Hilo ndilo jambo ambalo limetufanya tuketi hii leo hapa ndani ya Alasiri tukiwa na Hakimu Rehema Mwaisak, na huyu ni hakimu mkazi mkuu mahakama ya wilaya ya Temeke. Karibu sana Hakimu Rehema.
Asante ndugu mtangazaji.
Lakini pia tukiwa naye Teresia Mjengo, huyu ni hakimu mkazi mahakama ya Mwanzo. Karibu sana.
Asante.
Tunazungumza kuhusu ndoa na talaka. Tuanze kwa kuigusia sheria ya ndoa marejeo ya mwaka 2019. Pengine inatoa tafsiri ipi ya ndoa?
Namba.
Anza.
Yeyote anaweza kuanza. Karibu.
Mimi sheria kama tafsiri ya sheria ya ndoa. Tafsiri hiyo kwa uelewa mfupi tu kwa muda huu ni kwamba ndio sheria mama inayoongoza masuala ya ndoa baada ya wanandoa na kabla ya wanandoa kufunga ndoa.
Okay. Okay.
Mwongozo huo wa taratibu gani zifanyike kwenye masuala wakati watu wanaachana, baada ya kuachana, haki zipi, vitu gani kinapatikana, vyote viko kwa mujibu wa sheria ya ndoa iliyofanyiwa sasa marekebisho baada ya ile sheria ya awali.
Sawa sawa. Kwa hivyo vitu ambavyo vinawakutanisha wanandoa kabla,
Kabla, baada, wakati wa ndoa na baada ya ndoa.
wakati wa ndoa na baada ya ndoa. Hii sheria imegusa vitu vyote hivyo. Sasa tunazungumzia ndoa na talaka. Nadhani pia tungepata tafsiri sahihi pia ya talaka. Karibu.
Okay. Tukiongelea tafsiri ya talaka ni nini? Talaka ni hatua ambayo inakuja kufikia pale watu wawili ambao walifunga ndoa. Walifunga ndoa. Na nikiongelea ndoa ni ndoa ambayo inatambulika kisheria kwa mujibu wa sheria ya ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo pale kukitokea changamoto, wale watu wakashindwa kuishi pamoja, ndipo watakapoenda mahakamani ambapo ndo chombo chenye mamlaka ya kusikiliza mashauri hayo ya talaka. Kwa hiyo wakifika pale, wakifungua shauri la talaka, mahakama ndo inasikiliza, itawasikiliza wale wadawa, lakini kuna vigezo ambavyo vinatakiwa iangalie kwa mujibu wa sheria ya ndoa.
Sawa sawa. Okay.
Vinaangaliwa. Je, kuna sababu za msingi za kufanya ndoa ile ionekane kwamba imevunjika pasipo kurekebishika? Hivyo ndo vitu vya msingi vya kuangalia. Kwa hiyo tunavyoongelea hapo, kuna sababu mbalimbali na mifano mbalimbali ambayo mahakama inaangalia ili iweze kujiridhisha. Na yenye jukumu ya kuvunja ndoa ni mahakama.
Sawa.
Jukumu la kuvunja ndoa ni la mahakama, ndio yenye mamlaka ya kuvunja ndoa. Kwa hiyo haivunji hivi hivi. Kwa hiyo hivyo vigezo ndo vinaangaliwa. Viko vingi.
Okay.
Yes, kwa kifupi ndo hivyo.
Sawa, labda kwa muktadha wa kipindi chetu na faida ambayo tunategemea kuipata katika hili la ndoa na talaka, ni vigezo gani hivyo, japo kwa uchache, maana unasema viko vingi.
Yes. Okay. Vigezo hivyo inawezekana ni kuna unyanyasaji wa kijinsia vilivyokithiri kiasi kwamba mpande mmoja, tunasema ndoa ni hiari, lakini vinashinda kuvumilika, vinaweza vikapelekea hata mmoja ya mwanandoa kwenda kwenye mauti. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni kigezo. Ukijiridhisha, basi mahakama inaweza ikaamua kuvunja ile ndoa. Kuna vitu vingi, inawezekana kuna kutelekezwa, umetelekezwa zaidi ya miaka 3. Kuna kutengana, kuna saa nyingine wenyewe wameamua kutengana, yaani migogoro imezidi, wanasema basi kila mtu aishi kivyake. Hiyo nayo ni kigezo.
Sawa sawa.
Kuna sababu nyingine, inawezekana umefungwa, mmoja kati ya wanandoa amefungwa kifungo cha maisha au ameugua, ana matatizo ya akili. Hicho napo pia ni kigezo kinachoweza kufanya ndoa ikavunjika. Kwa viko vingi, hivyo ni vichache tu ambazo naweza nikaongezea.
Kuna swala la dini pia. Imani zetu za dini zinaingia kwenye masuala haya ya ndoa na talaka. Huwa kama mahakama mnawezaje kutofautisha Kwamba mgogoro huu unatatuliwa kidini, unatatuliwa kimahakama, hili huwa linakuwaje?
Okay.
Migogoro ya ndoa haitatuliwi kwanza kwa mujibu wa dini.
Okay.
Kuna mabaraza ya kusuluhisha ile migogoro, ambao kuna mabaraza ya dini na ambao kwa Waislamu wanaenda BAKWATA, kwa Wakristo wanaenda kwenye mujibu wa dini ya Kikristo makanisani kule.
Sawa.
Lakini pia serikali ilipa mamlaka mabaraza ya kata kusuluhisha. Watu wengi pia wanapenda kwenda kwenye mabaraza kwa sababu kule kwenye vyombo vyetu vya dini mlolongo ni mrefu wa kusuluhishwa. Kwa hiyo ni Mkristo au ni Muislamu, maadamu suluhu imeshafanyika, wanaweza kuja kusikiliza washauri lao la talaka na mahakama ikaona kama kuna sababu za msingi ikavunja. Kuna ile utaratibu wa wenzetu wa dini ya Kiislamu kuwa tukipeana talaka tatu ndo ndoa imevunjika. Pale ndoa haijavunjwa kwa mujibu wa sheria. Ndio maana unampa talaka tatu
Turudie kwanza kidogo. Turudie kidogo. Yaani ukishapewa talaka tatu bado ndoa haijavunjwa kwa mujibu wa sheria.
wa sheria.
Nini kinatakiwa kufanyika?
Umepewa talaka tatu, umeishi na mume wako, mna watoto, mna mali. Ndoa imevunjika kwa mujibu wa dini yenu, amekuandikia talaka tatu. Sasa wale watoto, mali zenu, ule mgogoro wenu utaamuliwa wapi?
Okay.
Kwa ni lazima sasa shauri lifunguliwe mahakamani, mahakama ithibitishe ile talaka yenu kwamba walishatalakiana au kwa mujibu wa dini wameshatengana kwa miaka 6 au 5, mali zao na watoto wao. Kwa lazima shauri lisikilizwe kwa mahakamani. Hata kanisani wanasema ndoa ya Kikristo haivunjiki. Sasa mimi na yeye tunaishi, tumeshafikia hatua hatuwezi kuishi tena, tunapigana mle ndani, tunataka kuuana. Kwa tunakuja mahakamani. Shauri linasikilizwa mahakama, kama inaona kuna sababu za msingi inavunja ndoa hiyo.
Na hapo sasa nini ambacho huwa kinafuata? Kesi imeshakuja mahakamani, mmesikiliza shauri. Yani kitu gani ambacho hasa kinatakiwa kufanyika kwenye mgawanyo wa mali, kwenye masuala ya watoto na vitu kama hivyo?
Okay. Baba, ningependa kuweka angalizo kwamba hatuwezi kwenda kwenye hiyo hatua mpaka mahakama ijiridhishe kwamba hii ndoa imevunjika pasipo kurekebishika.
Okay. Sawa. Sawa.
Ikishavunja sasa ndo kunakuwa kuna haki ya wanandoa. Moja kati ya haki ya wanandoa ndio machumo. Machumo ya mali. Nikiongelea machumo namaanisha mali zilizopatikana na wanandoa kwa pamoja kwa kushirikiana.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ndio swala la kwanza. La pili, pia kuna watoto. Inawezekana wamebarikiwa watoto. Kwa hiyo lazima uangalie wale watoto wataishije. Lazima kuangalia muktadha wa wale watoto.
Okay.
Yeah, hivyo ndo vitu vya kuangalia.
Sawa.
Sawa sawa. Kidogo napata gagaziko hapa, waheshimiwa mahakimu.
Mm. Mm.
Tunakubali kwamba kuna watu na dini zao na wana namna ya kuendana katika misingi.
Mm. Mm.
Ndoa hii itafungwa aidha Kikristu ama itafungwa Kiislamu au itafungwa bomani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa swali langu linakuja kwa hawa wenye imani hawa wamefunga ndoa yao msikitini au wamefunga ndoa yao kanisani, na hasa hawa wa msikitini, kuna namna yao wanapoachana nako kuna misingi ambayo wataifuata.
Mm. Mm.
Watakwenda kwa aliyewafungisha au kadhi wa eneo husika akasimamia suala lao la talaka na wakaachana. Sasa talaka hii ambayo imeachana imetolewa kwa misingi hii ya kidini inazingatiwa vipi na mahakama?
Okay, asante.
Ndio.
Tukija kwenye talaka hizo ambazo zimetolewa kwa mujibu wa taratibu wa kidini, hususan kwenye dini ya Kiislamu, hizo katika moja ya vigezo ambavyo mahakama inaangalia ili kuweza kuridhika kwamba ndoa imevunjika pasipo kurekebisha au kurekebishika au la, hicho nacho ni kigezo kwamba akipata talaka kwa mujibu wa taratibu wa dini zao, basi ni kigezo, mahakama inaridhika na kuthibitisha kwamba ndoa hii imevunjika pasipo kurekebishika.
Ndio. Aha.
Yes.
Kwa hiyo jukumu kubwa la mahakama kuthibitisha pasi na shaka.
Yes.
Sawa sawa kabisa.
Mm.
Lakini mahakimu, siku hizi ndoa zinavunjika sana.
Mm. Mm.
Sana. Hivi na nyie kesi hizo mnazo nyingi bila shaka. Pengine nini ambazo ni sababu kuu Mnakutana nazo huko?
Jibu lake pia linaweza likaleta taharuki kwenye jamii. Manake tukisema ni kweli zipo nyingi, itatoka kweli taarifa ni kweli zipo nyingi.
Ehe.
Mimi binafsi siwezi kuongelea nini ni sababu kubwa, kwa sababu ninachoamini shauri ninalokutana nalo mimi sio shauri atakayokutana nalo Mheshimiwa Mwaisaka. Kwa kila ndoa ina sababu zake.
Okay.
Kuna wengine upendo umeisha, wengine umekuwa ukatili wa kupitiliza, wengine walikaa muda mfupi hawakuelewana, maelewano ndani ya ndoa, wametengana wenyewe tayari kwa hiari yao miaka 10. Kwa hiyo yani huwezi ukaijustify nini sababu kubwa, lakini kila wanandoa wana sababu zao za kuvunja ndoa.
Lakini pia tukiachana na hapo hatuwezi kukataa pia. Kuna wengine hawana sababu ya msingi.
Na
Yaani kuna wengine hawana uvumilivu, hawana sababu ya msingi.
Ni kukosa uvumilivu. Kwa hiyo ni kukosa uvumilivu. Kwa hiyo hapo saa nyingine tunaomba hata viongozi wetu wa dini pia kutusaidia kutoa elimu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kwa hizo sababu ambazo
Lakini kwa zama tulizokuwa ndio.
Yeah.
si za msingi, hizo kesi huwa mnazimalizaje?
Mm.
Yaani mnaona kabisa hii ndoa haina sababu ya kuvunjika.
mimi kitu kimoja nataka pia tuelewe.
Ndio.
Mm.
Yaani mahakama haivunji tu ndoa, inavunja ndoa kwa mujibu wa zile sababu zilizowekwa kwenye kifungu cha 107.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Ambapo ukisikiliza lile shauri unaona kabisa hawa watu hawana sababu.
Mm.
Dai halijathibitika, unafuta kesi yao, dai halijathibitika.
Mm. Yes.
Wakaendelee kuishi.
Yes.
Wakaishi. Ukiona kidogo kuna visababu tunavitafuta vinatafutika, angalau tunawapa hata separation.
Yeah.
Okay.
Basi katenganeni kihiari kwanza kwa amri ya mahakama, vikishindikana mtakuwa mna ground ya kufungua.
Mm.
Okay.
Sawa.
Lakini sio ukishindana naye tu kwa mtu mtaani unakuja kufungua shauri la talaka.
Mm.
Lazima pia utoe sababu za msingi za kuthibitisha kwamba ndoa yenu kweli imevunjika kwa kiwango cha kutokurekebishika.
Lakini kwenye jamii pia kuna watu wengi wanaachana bila ya kufata hizo taratibu za talaka.
Ndio.
Yaani niliachana naye mwaka 2000, nilishaachana. Yaani hizo pia zipo nyingi. Mnaishauri nini jamii?
Mm.
Hakimu Mwaisaka.
Swali lako sijui, ningeomba labda urudie. Yaani wameachana
Watu katika jamii wanaachana bila kufata taratibu.
taratibu. Yes.
Hayo huko mnapoyazungumzia hayo mashauri, watu wakuja kufungua mashauri ya talaka, hawapo kabisa huko.
Mm.
Yaani wao wameachana tu na maisha yanaendelea, pengine na magomvi yanaendelea, pengine na mali bado wanagombana, lakini hawaji huku kufungua hizi shauri na kufata taratibu.
Mm.
Sasa nini ambacho mnaishauri jamii?
Binafsi mimi naishauri jamii kwa wanandoa, pale wanapofikia hatua vimeshashindikana, ni mara mia wafungue mgogoro wao, wamalize migogoro yao kwenye masuala ya talaka. Kama kuna ndoa ikishavunjika, kama kuna watoto, mahakama itoe amri nyinginezo za ulinzi na matunzo yao. Pia kama kuna machumo, mahakama igawe machumo yao. Changamoto inayotokea mara nyingi tunavyoachana hatujamalizana, nikishafariki ndio ile sasa tunahamishia mgogoro watu kwenye mirathi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tunaposhindwa kuelewana, tukamalize migogoro yetu kwenye talaka. Tupunguze pia watoto wa mitaani. Unaponitelekeza unaniacha bila matunzo, na mimi sina uwezo wa kumtunza yule mtoto. Tunaongeza watoto wengi wa mitaani barabarani.
Sawa, sijui hili mnalichukuliaje waheshimiwa mahakimu?
Sawa sawa.
Mm.
Ndoa siku hizi zimekuwa rahisi sana kuachana, yani tofauti na zamani. Wazee wetu walikuwa wanapatia wapi katika hili na kizazi cha sasa? Yani rahisi mtu ameolewa au mwingine anaachika kwenye pale pale, kashakubali kuolewa kanisani au kwa shekhe nyumbani au msikitini, na ndoa inafunjika hapo, hata nyumbani hawajafika.
Mheshimiwa Mwaisaka alisema uvumilivu
Nimeshaliongelea uvumilivu,
Uvumilivu eh?
hatuna tena vijana wa siku hizi.
yeah. Na mitandao pia,
Yaani hatuwezi tena kuvumiliana.
yeah, na kuvumilia.
No.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa ni kwa namna gani sasa wanandoa wanatakiwa kuishi baada ya talaka?
Wanandoa wanavyopaswa kuishi, yani ili
Pengine katika hiyo ile sheria ya ndoa ambayo iligusia mwanzo, kabla, wakati na baada.
Baada ya mahakama kuamuru ndoa hii imevunjika, kuna vitu viwili vinakuwa vimebaki pending, lakini vyote vinatolewa maamuzi.
Ndio.
Ambavyo ni watoto pamoja na machumo yao.
Ndio.
Mahakama inagawa sasa zile mali, inaamuru watoto wakakae chini ya uangalizi wa nani, inagawa machumo yale. Sasa kinachotakiwa kufanyika baada ya ndoa ile kuvunjika, kama baba akapewa watoto au mama akapewa watoto, mwingine si anapaswa aendelee na majukumu yake ya kutunza. Kuna nyumba tumepata, lazima tugawane zile jasho tulilopewa na mahakama. Kwa wafuatishe utaratibu wa utekelezaji, kutekeleza ile amri ya mwisho ya mahakama kwamba mimi nimepata asilimia fulani kwenye machumo haya na huyu naye kapata asilimia fulani. Alafu tukishamaliza, mimi wanapenda kuambia wateja wangu, tukishamaliza kugawana mali tuendelee kuwalea watoto wetu kwa upendo, kwa sababu wale ndo wataendelea kutuunganisha kwenye ile ndoa hata kama imekufa.
Sawa sawa. Na hapo katika watoto, hakimu ametuambia kuwa mtoto anaweza akabaki na mama au anaweza akabaki na baba. Mnaangalia vigezo vipi pia kisheria ili watoto wabaki na nani?
Kimsingi sheria ya ndoa hususan kwenye masuala ya watoto imeweka bayana ni namna gani mahakama inatakiwa iangalie kwa kulinda maslahi mapana ya watoto.
Ndio.
Tukianza kwenye swala kama ni mtoto awe chini ya uangalizi wa nani, mzazi gani kati ya wale wawili. Mara nyingi sheria ya ndoa inaelekeza kwamba mnaweza ukaangalia maoni ya wazazi wenyewe, wanapendelea mtoto akae na nani. Kuna wengine wanakubaliana. Wa pili, saa nyingine kama ni mtoto ambaye ana uwezo kupambanua mambo na anaweza kutoa maoni yake, pia tunachukua yale maoni ya wale watoto tukiwa na maafisa ustawi wa jamii. Mara nyingi inapokuja kwenye swala la watoto tunashirikiana na idara ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunavyosikiliza yale mashauri tunawahusisha maafisa ustawi wa jamii kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa.
Unaweza ukamuhusisha kwenye kwenda kufanya uchunguzi yakinifu, kuangalia ni wapi ni mahali salama kwa yule mtoto kukaa kwa ajili ya ustawi wake. Kingine, au tunaweza tukamuita yule mtoto mwenyewe akatoa maoni kwa faragha. Lakini yale maoni yanatakiwa awe maoni ambayo ni hajashurutishwa na mtu yoyote, ni maoni huru. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu ambacho tunaangalia kwa ajili ya maslahi mapana ya huyo mtoto.
Sawa sawa. Na kuna wakati ambao inawawia vigumu kabisa kuona mtoto anaweza kubaki kwa nani. Labda unaona mama ana kigezo, baba ana kigezo, sasa mnapata ugumu wa kusema sasa mtoto abaki na nani.
Kimsingi
Hakimu, tabasamu lako laonyesha kuna kesi umezikumbuka.
Kimsingi sijawahi kukutana na changamoto hiyo kwa sababu naamini maoni nitakayokuwa nimepokea kutoka kwa afisa ustawi wa jamii ambaye nilimpa mamlaka ya kwenda kuchunguza kule, kufanya visiting, ameshaenda, ameshaangalia.
Okay.
Yani yale maoni yananipa muongozo pia wa kutoa maamuzi. Wakati mwingine pia ile nafasi ya mtoto kuja kujielezea pale inanisaidia kuamua. Kwa hiyo sijawahi kupata changamoto.
Sawa.
Maoni yale yanatusaidia sana kwenye kutoa maamuzi.
Sawa sawa. Hakimu Mwaisak?
Yeah, kama alivyoelezea Mheshimiwa Mjengwa, na mimi pia sijawahi kupata shida.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Mnaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 3 ya ICJ. Pengine mnaweza mkatuambia miaka 3 hii mnaionaje pia?
Binafsi tunapoelekea miaka 3 ya kituo hicho, mimi naona ni hatua kubwa sana kwenye nchi yetu, lakini pia kwenye jamii.
Sawa sawa. Ndio.
Tumeweza kukutana na jamii, kutoa pia apart from kusikiliza mashauri yao na kuyaamulia, lakini pia tumeigusa jamii kwa kutoa elimu.
Sawa sawa.
Kwa tunapoadhimisha miaka hiyo 3 ni hatua kubwa pia kwa hata sisi tulioko pale. Tumeigusa jamii. Sio kila siku tunawafikia kwa kuamua mashauri yao, lakini ndio kama hivi tunakutana nao kwenye kuwapa elimu pia.
Sawa sawa.
Okay. Hapo hapo pengine kumekuwa na maoni kadhaa yakitolewa kwamba inakuwa ngumu kufikiwa msaada wa kisheria pindi wanapopata masuala kama hayo. Hili mnawaambiaje katika hayo kwamba ni kweli imekuwa ni ngumu kufikiwa?
Kwa kifupi, tukiongelea mafanikio ya kituo chetu, tunasema ni kina mafanikio maana pale pale kwenye lile jengo kuna huduma ya msaada wa kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo akija mdawa yoyote na kama hana uwezo wa kuweka wakili, pale pale anapata huduma ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio. Yes.
Sawa sawa. Na pengine miaka 3 waweza kusema ni michache sana. Safari bado ni ndefu. Mnawaahidi nini wananchi?
Binafsi tunapoelekea kimiaka mitatu inavyoisha na kuendelea na safari, naamini huduma bora ambazo wanakuwa wamezipata zitaendelea kutolewa.
Kabisa. Ndio.
Tutaendelea kusikiliza mashauri kwa wakati, tutaendelea kutoa elimu kwenye jamii.
Ndio.
Kwa huduma na elimu itaendelea kutolewa kwa kiwango kikubwa sana.
Sawa sawa.
Na wale ambao pengine wako mbali na vituo hivi vya huduma za kisheria, mwingine anaweza sema labda huduma hizi zinapatikana zaidi mijini kuliko huko vijijini. Likoje hili?
Okay. Tukiongelea huduma ya mahakama,
Ndio.
nadhani kila wilaya ina mahakama.
Ndio.
Na kama ni mahakama ya mwanzo unakuta hata kwenye kata nyingi kuna mahakama za mwanzo. Kwa hiyo kwa eneo hilo mahakama kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Sisi tuwashukuru sana. Swala la ndoa na talaka ni elimu ambayo inahitajika sana katika jamii. Sana. Pengine ninyi ambao mnashuhudia hizo kesi mnaona uhitaji ulivyo mkubwa pia katika jamii. Hivyo msichoke kutoa elimu. Lakini kuna ukatili mkubwa wakati mwingine ambao unatokea ndani ya ndoa. Na tuko pia katika siku 16 za kupinga ukatili kwa wanawake. Mahakimu wanawake mnaotegemewa hapa nchini na jamii yetu, mna lipi la kuongelea hasa katika kupinga ukatili kwa wanawake ndani ya ndoa? Tuanze na Hakimu Teresia.
Katika kupinga ukatili ndani ya ndoa kwenye hizi siku 16, mahakimu wanawake tunatoa elimu mbalimbali.
Sawa sawa.
Kuna chama chetu cha TAWJA, chama cha majaji na mahakimu wanawake Tanzania.
Ndiyo.
Kwenye hizi siku 16 kila mkoa tumekuwa tukitoa elimu kuwafikia wanawake, na sio tu wanawake, kwa sababu ukatili pia sio wanawake peke yake, hata watoto.
Sawa sawa.
Tumekuwa tukitoa elimu mpaka mashuleni, kuifikia jamii, kuwafundisha na kuwapa uelewa.
Ndio. Sawa sawa.
Na elimu hiyo itakuwa ikitolewa sio kwa zile siku 16, huwa kama unafuatilia tunatoa mara nyingi sana.
Ndio.
Tumekuwa tukitoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia, na hata sasa hivi wanatoa kwenye mabanda elimu pia kwenye hizi siku 16.
Sawa sawa.
Tunaendelea kuwapa elimu.
Hakimu Mwaisaka, kwa kumalizia pia ni upi wito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi, pale unapokutana na masuala ya unyanyasaji au ukatili wa kijinsia, ni vyema kwenda kuripoti. Tusione aibu.
Sawa sawa.
Kuna vyombo ambavyo viko kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo ni vyema kwenda kuripoti. Yeah.
Sawa sawa. Tunawashukuru sana, tuwatakie maadhimisho mema ya miaka 3 ya ICJ, lakini pia tuwatakie kazi njema. Kuwa hakimu Jafari, wewe sikia tu, ila kuwa hakimu.
Asante.
Ni vipi basi? Mbona naona au kwa kuwa waheshimiwa mahakimu wamekubali na ndio fani yao.
Wamekubali na wanafurahia.
Okay, ndio maana wana afya njema.
Tulikuwa naye hapa Hakimu Rehema Mwaisak, ni hakimu mkazi mkuu mahakama ya wilaya ya Temeke. Asante na karibu tena. Lakini pia tulikuwa naye Hakimu Teresia Mjengo, huyu ni hakimu mkazi wa mahakama ya Mwanzo, tukizungumza zaidi kuhusu ndoa, talaka na ukatili dhidi ya wanawake.